Kabisa.
Ahmed, habari za asubuhi.
Salama Juma, habari za kwako bana?
Bwana, salama kabisa, kumekucha salama bila shaka upo huko ulipo.
Naam.
Nashukuru Mwenyezi Mungu niko salama kabisa.
Bwana, tulikuwa tunajadili hapa Simba mmeanza kushusha mashine ya kazi, na jana tumeona mkimshusha Kevin Nashon na wana Simba wako mguu pande mguu sawa, wanataka kuona nani tena mwingine, na pengine utupitishie maneno hapa tujue dirisha hili la usajili wana Simba wawe na matarajio kwa kiwango gani?
Ya dirisha hili la usajili Simba Sports Club hatuna stress kubwa kwa sababu hatufanyi usajili mkubwa, kwa maana hatuchukui wachezaji wengi sana tofauti na misimu mingine. Msimu huu tunafanya usajili mkubwa kwa maana ya uwezo wa mchezaji husika na status ya wachezaji ambao tunawasajili, na hilo limeonekana jana baada ya kumtambulisha Kelvin Nashon Concrete Machine. Kila mmoja anafahamu ubora wa Kelvin Nashon, kila mmoja anajua uimara wa Kelvin Nashon. Ni mchezaji ambaye tumemfahamu wote kwa muda mrefu, kwa kipindi cha miaka 10 akicheza kwa ubora wake huo huo, na Simba tumeanza kumfuatilia muda mrefu tangu alipokuwa Serengeti Boys, akaja kwenye timu mbalimbali za ligi kuu ya NBC. Kote huko tulikuwa tukimwangalia tukisubiri akomae tuweze kumleta Msimbazi ili aje afanye kazi yake. Na baada ya kujiridhisha msimu huu akiwa amepita JKT Tanzania, amepita Pamba, amepita Singida, tukasema yes, sasa Kelvin Nashon amekwiva, amekomaa na anastahili kuja Unyamani. Tumemtambulisha jana, tunaamini atakuwa na msimu bora, atakuwa na kiwango chake bora kama ambacho alikuwa nacho misimu iliyopita, lakini kwa Simba tunaamini itaongezeka zaidi kutokana na ukubwa na mahitaji ya timu yenyewe. Na najaribu kuvuta picha, anasimama Kelvin Nashon, anasimama Yusuf Kagoma, hapo anapata KK mbili, Kevin na Kagoma ni kanyaga kung'uta. Simba tutakuwa tuko imara kweli kweli msimu unaokuja. Na hatujamaliza leo hii tunakwenda kushusha mashine nyingine.
Ndio. Mashine ya kazi leo.
Tulikuwa tunasubiri huyu mchezaji amalize kucheza World Cup yake pale Marekani ili tuje tumtambulishe hii leo. Kwa hiyo majira ya saa 7 kamili mchana tunaishusha mashine ya kutisha ndani ya Simba Sports Club. Juma Ayo, dirisha hili la usajili kwetu sisi wana Simba tuna enjoy kweli kweli, kwa sababu kwanza timu tuliyokuwa nayo ambayo tumemaliza nayo msimu 99% wote tuko nao safarini kuelekea msimu unaokuja, kwa maana ya kwamba wale nyota wetu wote bora wote wamesalia kikosini, hakuna hata mmoja anayeondoka kwenda popote.
Ndio.
Maana yake ni kwamba tayari timu bora tunayo na tunaongeza wachezaji wengine bora sasa kuja kuikamilisha Simba tishio, Simba imara, Simba bora.
Lakini unaposema Ahmed kwamba 99% wanabaki na mnaongeza hasa wengine wa nje, manake nafasi zao zinapaswa kwa wengine waondoke ili wengine waingie vile vile.
Hilo lisikutishe ndugu yangu Juma Aya.
Ndio.
Tayari tuna nafasi moja ya wazi ya Jonathan Sowah ambaye tumemuuza, tumemrudisha kwao. Kwa hiyo iko nafasi moja ya mchezaji wa kigeni hapo, na wachezaji ambao tunawasajili safari hii kila mmoja atapata nafasi yake bila mashaka ya aina yoyote ile.
Chasambi, mambo yamekuwa magumu sana Msimbazi, Ahmed.
Ya Chasambi tumemuuza kwenda Singida na tunaamini atakuwa na kipindi kizuri huko. Na nikwambie Chasambi ni moja kati ya vijana wenye uwezo mkubwa kweli kweli.
Kipaji halisi cha mpira wa miguu. Pressure ya Simba Sports Club, mahitaji pamoja na ushindani vikamfanya ashindwe kuhimili vyote hivyo na kukosa nafasi ya kucheza. Tukaonelea kwa kijana mdogo kama huyu kuendelea kumfuga, akapoteza nafasi yake ya kucheza, akapoteza nafasi ya kuaminiwa kwenye timu ya taifa, haitakuwa busara kuendelea kukaa naye. Ni vema tukamwachia akaenda timu ambayo atapata nafasi ya kucheza, atarejesha confidence yake na atarejesha ubora wake, na baada hapo atarudi kwenye standard yake ya kuwa mchezaji mkubwa.
Na taarifa zipo kuna wachezaji wa nje watakuja kwenye mashindano ya Kagame, mwatazame kama majaribio hivi kisha mwasainishe. Ukweli ukoje?
Kusema kweli, hiyo taarifa zake sina, kama kuna wachezaji watakuja kuangaliwa. Ninachofahamu ni kwamba wapo wachezaji wa kigeni ambao tayari tumeshamaliza nao, tumeshawasajili na wenyewe watakuwa sehemu ya Simba Sports Club kwenye michuano ya Kagame. Hao tayari mipango yao imeshakamilika, wameshakula sajili yao, wameshakula fedha zao. Sasa hawa kuwatazama bado sijapata mwongozo kutoka kwa viongozi wangu.
Na kwenye dirisha la usajili huu Ahmed, mnawaleta wachezaji wangapi kutoka nje wa kimataifa?
Hawatakuwa wengi sana, ni wastani wa wachezaji watatu wawili hivi, hawatakuwa wengi sana kwa sababu tayari nafasi zimejaa.
Na chuma ambacho mnakitambulisha mchana wa leo ni katika nafasi gani?
Sasa hapo Juma, hayo utakuwa unaua utamu mwenyewe. Lakini ni mchezaji wa maana kweli kweli ambaye tumempata. Ni mchezaji wa daraja la juu kweli kweli ambaye anakuja kuongeza nguvu kwenye eneo la ulinzi, kwenye eneo la katikati ya uwanja na kwenye eneo la ushambuliaji.
Basi Ahmed, tunakushukuru na bila shaka camp mmeshaanza eh? Ratiba ikoje?
Maandalizi ya kempo tumeanza tangu siku ya jana. Juzi wachezaji waliwasili kambini pale Mbweni na kufanyiwa vipimo vya afya, na jana rasmi tukaanza programu ya maandalizi na mazoezi, lakini sio wote ambao wameshawasili. Programu yetu ya kambi tuligawanya kwa namna mbili. Kwa wale wachezaji ambao walikuwa hawajapata nafasi sana ya kucheza msimu uliopita, wao wameshawasili kambini hivi sasa. Na wale wachezaji ambao walikuwa ni regular starter, wale wenyewe wana tarehe yao ya kuwasili kambini. Lakini hii kambi ambayo imeanza juzi ni kwa wale wachezaji ambao hawakutumika sana msimu uliopita, pamoja na wachezaji wapya ambao tumewasajili ndio ambao wataanza kuungurumisha kwa kipindi cha wiki moja. Baadaye watakuja wale wengine kujoin, na baada hapo mwendo mdundo.
Na kocha yeye anawasili lini?
Ya, kocha atakuja kuwasili wiki inayokuja sanjari na wachezaji hao ambao nimekuambia kwa pamoja. Kwa sasa timu iko chini ya mtaalamu Selemani Matola pamoja na Javi, Patrick Remam pamoja na maafisa wengine. Head coach atakuja hapo baadaye kuja kujiunga na timu yake.
Tunakushukuru sana Ahmed kwa kuungana na sisi.
Nashukuru sana Juma Ayo.
Asante sana.
Haya, mambo ya Msimbazi hayo. Ahmed Ally amemaliza kila kitu, lakini kamanda, kuna kauli ambayo umezungumza, naomba hii tuhitimishe tu kwamba issue pia za nidhamu ndio ambazo zimemletea changamoto Chasambi.
Naam. Yeah.
Unajua kwenye eneo la nidhamu kuna upana sana, sijui ni kwenye engo ipi zaidi,
Yeah. Unajua Mkai,
maana lazima tumshauri kama anapiga tungi aache.
mimi
Naam.
nidhamu inakava eneo pana, na mimi kuna kiongozi amewahi kuniambia, amesikia hivi hivi tunazungumza hapa kwenye kipindi, baadaye baada ya kipindi akanipigia simu akaniambia, Jeff, unajua nidhamu wengi wenu nyinyi mnaitafsiri kama kwenye eneo moja tu la kuwahi mazoezini. Yaani wachezaji wengi wao wanaamini akiwahi mazoezini hiyo ni sehemu kubwa ya nidhamu na muimpress kocha. Lakini unaweza kukuta kwa mfano kwenye chakula, timu hizi Simba na Yanga, Azam zimeshavuka level ile ya kumwachia mchezaji ale kitu anachojisikia. Kuna watu wa nutrition, sawa. Sasa unaweza kukuta mchezaji anakula labda idadi ndogo sana ya chakula akiwa kwenye camp labda, alafu anadhani kwamba yeye pale anafanya sawa sawa, hajui kwamba makocha wana monitor ile na wanaona kabisa matokeo yake kwamba bwana huyu application yake ya nguvu akiwa mazoezini na kwenye mechi ni ndogo, na ni kwa sababu hali vizuri, sawa.
Ndio.
Kuna wachezaji wengine wanakesha, wanachelewa kulala. Sawa. Kuna mchezaji mwingine unakuta yeye toka amesajiliwa. Yaani wewe ukiwa umesajiliwa level yako ilikuwa hapa. Na unapita msimu wa kwanza, wa pili, level yako iko pale pale, haijapanda. Bado wewe kwenye timu kubwa kuishi kwako itakuwa changamoto.
Kamanda, bado hujanijibu swali langu kamanda. Bado hujanijibu swali langu.
Hivyo vyote vinatajwa, lakini hatuwezi kusema moja kwa moja hapa, maana unaweza ukaambiwa bwana wewe unasema Mkai mlevi, ushakunywa naye siku moja, ushai kumpiga picha, lakini nadhani
Mimi ngoja niseme ule ukweli kwa jinsi ambavyo nimefuatilia. Chasambi ni kijana wetu, ni mdogo wetu, ana kipaji kikubwa kwelikweli, lakini cha msingi zaidi
na ni hazina ya taifa, ni wajibu wetu kumshape.
huwezi kuzuiliwa kufanya starehe.
Yeah.
Starehe fanya, lakini zisipitilize
Zisifikie hatua ya kuharibu kipaji chako.
kuharibu kipaji chako. Hivyo ni vitu ambavyo natakiwa kuviangalia kwelikweli. Bado naamini uwezo wanao na naamini msimu ujao atafanya vizuri, lakini starehe
Na
Lakini unajua Mkai, kufikia hatua ya kuitwa mchezaji maalum, yani professional footballer, sio jambo jepesi hata kidogo.
kupitiliza. Yeah. No. Yep.
Na hata wanaoandaa wachezaji kutokea chini, yani waandae wachezaji ambao wanaweza wakawa na ukamilifu ndani na nje ya uwanja.
Yep.
Kuna gap kubwa sana kati ya mchezaji unayemwona ndani ya uwanja na mchezaji ambaye unamuona nje ya uwanja.
Nje ya uwanja, yes, ni kweli.
Hilo gap ni kubwa na sioni dalili ya kulifix hilo gap.
Yep.
Naona kama ndo linazidi kuongezeka. Kuna siku kamanda hapo mwezungumza kwamba wachezaji wengi wanatoka kwenye hizi mid tables team wakienda kwenye timu kubwa, ugumu unakuja kwenye kuadapt maisha ya timu kubwa. Sio tu ndani ya pitch, hata nje ya uwanja.
hata nje.
Sisi hata wachezaji wetu, yani kwenye hiki kiwanda chote, hata makocha, wachezaji, wewe fanya mahojiano na mchezaji hapo, utagundua mchezaji kuna sehemu hata katika ukuaji wake, hata namna ya kujieleza mbele ya vyombo vya habari kwake ni changamoto.
No. No.
Unanielewa? Mchezaji lazima aambiwe kitu gani unatakiwa kuzungumza na kitu gani hutakiwi kuzungumza.
Sahihi kabisa. Sahihi.
Unanielewa? Muda gani unatakiwa kuzungumza hiki na muda gani unatakiwa kuzungumza kitu hiki. Kwa hiyo nafikiri ni eneo ambalo lazima na lenyewe tulifanyie kazi. Inawezekana tukalalamika sana, ndio kuna zile tabia ya mtu tu ni tabia.
Yeah.
Lakini wanaoandaa wachezaji, wanaowasimamia wachezaji wana uwezo pia wa kuwasaidia kwa asilimia kubwa sana kwenye
Magunga, tuliwahi kukaa hapa tukazungumzia ujio wa Kelvin ndani ya Simba baada ya zile tetesi za hapa na pale.
No.
Lakini rasmi sasa ametambulishwa mmoja wa wachezaji ambao wanakwenda kwenye dimba la katikati pale kuongeza nguvu. Pale anakuta wachezaji wengine wakina Kagoma ambao wamekuwepo pale, lakini alikokuwa pia kule Pamba amekuwa na kiwango kizuri sana. Hilo lazima tulikubali. Anakwenda kwenye pressure kubwa Msimbazi. Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wawili watatu nimezungumza nao, wanaona kabisa kwamba kijana ana uwezo lakini bado anahitaji tena mtu mwingine zaidi wa nje. Watu wa Simba wanakuambia hivyo, wanahitaji mtu wa nje. Yaani kuna wakati wanaona wakikutana na timu kubwa za huko nani,
No.
Aisee, watu wa nje. Aisee.
Kevin anaweza akakutana na changamoto. Wewe unazungumziaje na unavyomfahamu Kevin na uchezaji wake?
Hata mimi pia niliandika jana kwamba ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambao tupo nao kwenye ligi yetu, lakini bado Simba kwenye ile eneo anahitaji mtu mwingine zaidi ya Kevin Nashon.
Ndio.
Inawezekana akawa ndani ama akatoka nje, lakini wanahitaji mtu mwingine zaidi ya Kevin Nashon. Kwa nini?
Ndio.
Unajua, ukimtazama Kevin Nashon ni miongoni mwa viungo ambao wanakuongezea kitu kinaitwa physicality kwenye eneo la kiungo, nguvu pamoja na kasi ya ushindani.
Ndio.
Na ni aina ya wachezaji ambao unavyomtazama Yusuf Kagoma ni unaweza ukanakili baadhi ya vitu vingi kutoka kwa Yusuf Kagoma, ndivyo alivyokuwa navyo, ambavyo ni vitu vile vile ambavyo anavyo Kevin Nashon.
Ndio.
Cha kwanza ni kiungo fulani mbishi, mshindani.
Mm.
Hiyo kwangu mimi ni nampa big yes kwa sababu ya mentality aliyokuwa nayo na ukizingatia na umri aliyokuwa nao.
Mm.
Lakini kiufundi ni mchezaji ambaye anaweza kukusaidia kukupa uimara kiulinzi kwenye timu, kwa sababu ana uwezo wa kupora mipira kutoka kwa wapinzani, lakini ni mchezaji ambaye anaweza kashiriki mipambano kwa asilimia kubwa sana.
Mm.
Mipambano naizungumzia hapa ni ile mipambano ya kiulinzi ambayo mara nyingi huwa inatokea kwenye eneo la kiungo ama eneo lolote ndani ya uwanja. Nazungumzia eneo la kiungo kwa sababu ndilo eneo ambalo Kevin analifanyia kazi zaidi.
Mm.
Lakini kitu kingine faida kwa Kevin ni umri aliokuwa nao Juma.
Mm.
Ni umri aliokuwa nao kwa sababu ni mchezaji ambaye huwezi kusema labda Kwenye game yake angalau ana 90% ya kila kitu kilichokuwa bora.
Mm.
Lakini mchezaji ambaye hata kama ana 60% bado anaendelea kukua na kuna vitu anaweza akaendelea kujifunza.
Mm. Kuviongeza.
Ukimtazama alivyokuwa Pamba, Kevin ndiye ambaye alikuwa anabadilishiwa watu pembeni yake.
Mm.
Kuna nyakati alikuwa anacheza na Shafan Siwa, kuna nyakati alikuwa anacheza na James Mwashinga. Ni nadra sana kwa msimu uliopita, tofauti na msimu ule uliopita, kwa sababu James Mwashinga msimu uliopita mara nyingi alitumika kama mlinzi wa kati.
Mm. Mm.
Lakini kuna muda anacheza Samuel Antwi, kuna muda anacheza John na Kibinge. Yote ni kwamba wachezaji wengi wanabadilishwa badilishwa, lakini Kevin aliendelea kusalia kwenye timu ni kwa sababu alikuwa anatoa kile ambacho mwalimu anakihitaji. Changamoto zake na ambazo zimenipelekea mimi kusema Simba anatakiwa kuongeza mtu kwenye ile eneo. Unajua changamoto kubwa ya Kevin sio specialist, yani sio mchezaji maalum ambaye anaweza akakuandalia mashambulizi kutokea chini, hasa game ikiwa kwenye pressure na intensity ya hali ya juu. Hiyo ni eneo ambalo pia hata Kagoma linamsumbua kwa asilimia kubwa sana. Kuna mtu anaweza akakwambia timu ina Neo Maema, timu ina Clatous Chota Chama. Ni kweli hao wachezaji wapo, lakini kuna muda inabidi ufix ile changamoto ya mchezaji anayecheza kwenye ile eneo kwa kuwatumia hao wachezaji. Kumbuka unapowatumia wachezaji ambao wanacheza kwenye maeneo mengine kuja kuhusika katika kuandaa mashambulizi kutokea chini, kuna kitu pia huenda kama wangebakia kwenye maeneo yao wangekiofa zaidi, kwa sababu wanashuka chini, manake kwenye yale maeneo yao kuna kitu kinapungua.
Mm.
Kama walikuwa na uwezo kuleta ubunifu kwa 80%, inawezekana ikapungua mpaka 50%, kwa sababu kuna muda wanadili na shughuli zingine uwanjani.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mtu kama Kevin Nashon ni hilo ni eneo ambalo lina changamoto, na faida ni kwamba anacheza timu ambayo kwenye ligi kuu Tanzania bara 90% ya mechi Simba wanazidominate, wanazitawala wao, wanadhibiti wao. Na kama wanadhibiti hizo mechi, watadhibiti maeneo, watawadhibiti wapinzani. Kwa unaweza usione changamoto kubwa sana ya Kevin kwa sababu mpira muda wote wanakuwa nao wao. Lakini kuna aina ya mechi ambazo wanaziangalia wanasema okay, hii ni mechi ya international level. Let's say Simba anacheza na timu tofauti tofauti kutoka kwenye michuano ya kimataifa. Kuna muda unacheza na Berkane, unacheza labda sijui na Maghreb, unacheza na Pyramids. Watu kuna muda wanakuwekea shinikizo kuanzia juu, na watu wana target kwamba kwenye hii timu kati ya wachezaji kwenye eneo la kiungo, nani anaweza akawa na changamoto kiufundi, nani ambaye akipokea mpira huku akiwa ametupa mgongo anaweza akawa anapata ugumu kuendeleza mashambulizi. Kwa wanakuwekea mpango wewe, na ndio maana hata kwenye fainali ya shirikisho mpango au setup ya Berkane ilikuwa ni kwa Yusuf Kagoma.
Kabla hujaendelea, setup ya mashambulizi
Yeah.
yanatakiwa kujengwa wapi zaidi kwenye timu?
Okay.
Kwa sababu kama anaweza siwe pasa mzuri kwa asilimia kubwa, lakini juu yake tunao wachezaji ambao ni wazuri, wanaweza kusogea, kwa sababu football ni mchezo wa namba, sio?
Yeah.
Na teamwork, sio?
Yeah.
Watu wakina Chama wapo na watakaosajiliwa wakawa wanasogea, wanakuja wanachukua mahali, then wanatengeneza setup ya mashambulizi.
Yeah. Yeah.
Timu huoni kama timu inaweza ikacheza tu vizuri na yeye akabaki na jukumu lake mama tu kwamba wewe kazi yako ni kupokonya mipira.
Yeah.
Huo usahihi wa kutusaidia kwenye mashambulizi direct moja kwa moja sisi hatuhitaji kutoka kwako.
Yeah. Sasa kuna ukishakuwa na limitation kama hiyo, kuna sehemu kutakuwa kuna athari zinaonekana kwa moja, moja kwa moja.
Mm.
Umeuliza swali zuri. Mashambulizi ya timu zote duniani yanaanzia kwa golikipa.
Mm.
Kinachotofautiana ni mitindo ambayo inatumika.
Mm.
Kuna timu mtindo wake kama Simba, mtindo wao ni kupiga pasi fupi fupi kutokea nyuma. Kuna timu zingine mtindo wao ni kupiga mipira mirefu kwenda kwa mshambuliaji. Alafu shambulizi la pili linaanzia baada ya mpira wa pili watu kushinda eneo lolote la uwanja. Sasa kwa Simba mara nyingi kama wanaanzisha mashambulizi kutokea nyuma kwa pasi fupi fupi, umetoa maoni kwamba inawezekana ukatumia wachezaji wengine kuhusika katika kuandaa yale mashambulizi.
Mm.
Wakati huo huyu mchezaji akabakiwa na jukumu lake mama lile lile. Lakini juma mpira una phase 4, awamu 4 za msingi.
Mm.
Awamu ya kwanza, na hizi awamu zinategemeana. Awamu ya kwanza ni pale ambapo timu inakuwa na mpira.
Mm.
Timu ambapo inakuwa na mpira, tunajua wachezaji wanatakiwa kuhusika katika kuhakikisha mashambulizi yanajengwa, yanaendelezwa na yanamaliziwa kwenye eneo la mpinzani. Phase ya pili ni timu ambapo inakuwa haina mpira. Kama Kevin Nash jukumu lake kubwa au anatoa msaada mkubwa kwenye kile kipindi ambacho timu haina mpira, hauhitaji msaada wake peke yake, utahitaji na msaada wa watu wengine kwa sababu ni teamwork.
Mm. Mm.
Phase ya tatu ni transition kutoka kuzuia kwenda kushambulia, na phase ya nne ni transition kutoka kuzuia kurudi kushambulia.
Mm.
Sasa timu nyingi kwenye hii phase ya kwanza, timu inapokuwa na mpira wanaitegemea sana kwa sababu ya kutengeneza mnyumbuliko na ubunifu ndani ya timu, kwa maana kutengeneza nafasi za kufunga.
Wachezaji wametofautiana. Unaweza ukamshusha Maema na Chama chini kuchukua mpira, sawa? Je, hao akishuka, sababu football pia ni game of mobility. Watu wanahama, huwezi kubakia eneo lile lile. Kwa kama watu wanahama na kubadilishana nafasi, je, Kevin Nashon, Yusuf Kagoma wako huru kiasi gani kusogea kwenye maeneo ambayo wanacheza Chama pamoja na Neo Maema? Kwa sababu kama Chama anakuja kwenye eneo lako, wewe hutakiwi kubaki pale tena. Unatakiwa utafute sehemu nyingine.
Lakini hiyo Kevin anaweza. Hiyo Kevin anaweza, na mara kadhaa nimemuona akifanya hizo movement.
Of course wachezaji wote wanafanya movement. Tatizo ambalo linakuja ni positioning ya mchezaji, anapokea mpira akiwa wapi, maeneo gani anampa tabu. Kama unashindwa kuorganize mashambulizi kwenye eneo lako, ukisogea kwenye eneo la mpinzani, wachezaji wa timu pinzani ni wengi kuliko wachezaji wa timu yako. Kwa pressure maana yake inakuwa kubwa kuliko ukiwa kwenye eneo lako. Sasa je, una uwezo wa kusurvive kwenye pressure kubwa kiasi hicho? Na ndio maana ukitazama Steve Barker kitu ambacho anakifanya, kama ni Neo au Chama anashuka kupokea mpira, Kagoma haendi juu, Kagoma anasogea pembeni, alafu fullback mmoja anasogea juu. Kwa nini? Kwa sababu anamtengenezea mazingira ya kupokea mpira akiwa kwenye mazingira huru zaidi, ambapo pressure inakuwa mbali na yeye. Kwa kama pressure inakuwa mbali na yeye, ndipo ambapo wachezaji wanatofautiana. Kuna mchezaji mwingine hahitaji pressure kubwa. Yaani hahitaji pressure kubwa ili kufanya maamuzi. Na kuna mwingine pressure ikiwa kubwa anakuwa huru kufanya maamuzi. Haijalishi mmempress watu wangapi, mmeenda kwa kasi aina gani, yeye atafanya maamuzi yaliyokuwa sahihi na timu itaondoka. Kuna mwingine ukimwekea hata pressure wastani, ile hali ya kujiamini na inapungua, na unaweza kukuta amefanya kosa, kapiga pasi mkaa, watu wamechukua, amekuja kufunga.
Ambapo mimi ukiniuliza hiyo pressure Kagoma akikutana nayo ni tofauti na Kevin. Ni kwamba Kevin ukimpiga pressure vipi bado utulivu wake ni mkubwa ukilinganisha na Kagoma, kwamba akipata pressure watu wanakuja wawili watatu ama pasi ya karibu karibu, kuna wakati kuna uwezekano mkubwa yeye akapoteza.
Yeah, of course. Yeah, ni wachezaji wanaotofautiana kwenye eneo la technicality, kwa maana ya ufundi.
Ndio.
Binafsi naamini Nashon yuko juu ya Yusuf Kagoma kwenye eneo hilo. Yuko juu kidogo, kwa sababu nafikiri faida aliyoipata pia, angalia development yake, ukuaji wake, kuna sehemu inaweza kama imemsaidia zaidi. Lakini pia faida nyingine kwa mtu kama Kevin Nashon, Nashon pia ni anakupa versatility, kubadilika badilika. Kuna nyakati anaweza akacheza kama namba 6, kuna nyakati ambazo akamtumia kama namba
Kwa of course sasa Simba kumbe kuna kitu wamekitibu. Kama ulikuwa na Kagoma na unaleta version yake ambayo kidogo at least kuna kitu amezidi, manake kuna kitu
8. Amemzidi. Yeah, of course kuna sehemu unawapa kongole kwa sababu wameenda kuleta mchezaji ambaye kuna maeneo anafanana na Yusuf, lakini kuna maeneo kiufundi amemzidi Yusuf.
no.
Kwa hiyo kiufupi nafikiri Simba amefanya usajili mzuri.
Yeah, ni usajili mzuri. Na ndio maana nilisema hata kwa hizo changamoto zilizokuwa nazo, ni changamoto ambazo yani muda unavyozidi kwenda mbele ana uwezo wa kubadilika.
Ndio.
Na Magunga amezungumza vizuri sana na hapo hapo nimeona baadhi ya wadau wameenda mbali zaidi wakibainisha kwamba Kevin Nashon wa nini angali unaye kijana Semfuko. Yani kwa nini Kevin Nashon na angali una Semfuko, yupo Kante, yupo Kagoma, kwa nini wasiangalie zaidi star kutoka nje ambaye anacheza katika eneo hilo la kiungo?
Yeah. Yeah.
Ambaye Kante ni mtu wa nje pia.
Naam.
Sasa ni wachezaji wawili tofauti.
Naam, naam.
Semfuko na Nashon ni wachezaji wawili ambao wana CV tofauti.
Okay.
Yaani wasifu wao umetofautiana licha ya kwamba wote wanafanya shughuli zao kwenye idara moja. Ukimtazama Semfuko, Semfuko anamtazama kama kiungo ambaye ana uwezo mzuri kwenye ile playmaking, kuifanya timu icheze kupitia miguu yake. Lakini kitu kingine ukiangalia hata sifa za kimwili kati ya Kevin Nashon na Semfuko ni wachezaji wawili tofauti. Yaani kama mechi imechafuka kabisa unahitaji mtu ambaye anaweza akashiriki kwenye zile vita, nafikiri Nashon anaweza akashiriki kuliko Semfuko.
Okay.
Na Semfuko kitu kingine ambacho inawezekana akakupa faida zaidi, Semfuko anaweza akahusika katika kuandaa mashambulizi yako. Hilo ni eneo ambalo ana uwezo, ana asilimia kubwa kukupa faida kubwa zaidi ndani ya timu. Kuna wachezaji wawili ambao wametofautiana licha ya kwamba wote wana kigezo kimoja ambacho wanakikosa ama kuna sifa ambayo wanaikosa. Si aina ya wachezaji ambao wanaweza kukupa ubunifu wa kutosha.
Yep.
Na anawaelewa kwa sababu ya pia CV walizokuwa nazo. Ndio maana nimesema ukimtazama Nashon, nilisema mwanzo anakuja kuongeza ile physicality. Ni mshindani. Kwa anakuja kuongeza nguvu kwenye eneo la midfield, lakini pia anakuja kuongeza kasi ya ushindani. Lakini ukimtazama Semfuko, Semfuko nafikiri utofauti wake ndio niliokutajia, lakini yeye faida yake kubwa ni aina ya viungo ambao wanaweza akaipa timu faida zaidi ya kucheza.
Naam. Okay, sawa. Nimemtaja star wa kimataifa hapo, Kante.
Yeah.
Pengine unapewa nafasi ya kushauri Simba waendelee kumwamini Kante ama walete bora zaidi ya Kante?
Na Mkali, wakati unaendelea kwenye hilo swali, miongoni mwa wachezaji ambao wanatoka nasikia ni pamoja na Kante.
Na Kante, okay.
Kante na Maema.
Ah.
Nasikia kwa sababu wanaletwa wengine, hizo tetesi ambazo ni asilimia kubwa sana.
Tetesi hizo. Lakini katika hali tu ya kawaida ameitendea haki jezi ya Simba msimu uliopita?
Yeah, mwanzoni alianza vizuri sana kwangu mimi, lakini baadaye kuna namna kama performance zake zikawa zinapanda na kushuka tofauti na mwanzo alivyofika.
No.
Na Kante nafikiri moja kati ya kigezo kikubwa ama kitu cha kipekee alichokuwa nacho ni uwezo wake wa kuprogress mpira. Yaani kuhakikisha mpira unasafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kutokana na uwezo wake wa kupasia. Na ni aina ya kiungo ambaye tunasema anaweza akaathiri tabia za wachezaji wengine kiutendaji kutokana na uwezo wake kwamba okay, sasa hivi sasa ndo tunaondoka, tunaanza kucheza kwa kasi hii.
Yep.
Sasa hivi tunaanza kutokea nyuma, tunapita huku, sasa hivi tunapita kushoto, sasa hivi tunapita kulia. Lakini vile vile ni aina ya wachezaji ambao nafikiri alikuwa na utulivu wa kutosha. Yaani ile composure, utulivu. Unajua sehemu ambayo wachezaji wengi sana wanasumbuliwa na kitu, kuna kitu kinawasumbua, ni hakuna kitu kinawasumbua kama utulivu. Kwa sababu mechi inakuwa haijatulia. Mechi mpira ni mmoja, wachezaji 22, kila mtu anashindana. Kwa ukipata wachezaji ambao wana utulivu wa hali ya juu wanapokuwa na mpira na uwezo wao kufanya maamuzi ni mzuri na wako sharp, unaweza ukampa credit kwamba kuna namna alifanikiwa, lakini baadaye kuna namna pia performance zake zilianza kupanda na kushuka.
Kwa nini wanafikiria kumwacha kama tetesi zisemavyo? Umetafakari nini hapo?
Yeah, nafikiri Simba wana explore sokoni kwamba kama unajua soko litabiriki, lakini kama unapata mchezaji mzuri zaidi ya Kante unaweza ukamleta ndani ya timu.
Yep.
Mimi kwa jinsi ninavyoona namuelewa Magunga, lakini nafikiri ni mwendelezo ule ule wa kukurupuka, kuacha wachezaji na kutafuta wachezaji ambao utawaacha tena.
Ndio.
Kwa sababu kama George anavyosema kwamba wanaangalia soko kama wanaweza kupata mchezaji mzuri zaidi ya Kante. Hata kipindi ambacho namsajili Kante uliona ni mchezaji mzuri vile vile. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kuhusiana na performance ya Kante msimu uliopita, naweza nikasema naipa asilimia 50 au 60.
Yep.
Kwa maana kwamba hayupo chini ya nusu na hajafeli sana wala hajafanikiwa sana, kwa sababu wachezaji wakati mwingine wanahitaji hiyo time ya kuadapt, lakini pia wanahitaji angalau consistency ya kucheza mara kwa mara. Yani ni sawa sawa na kesi ya Semfuko ambaye pamoja na kwamba Magunga amemzungumzia vizuri sana hapa, lakini sioni dalili za yeye kubaki tena Simba msimu unaokuja.
Yeah.
Kutokana na jinsi ambavyo unaona Simba wana explore nafasi katika eneo la kiungo, endapo wakiachana na Kante, wakiachana na Maema, maana yake ni kwamba wanatafuta viungo wengine na wanaweza kuongeza tena kiungo mwingine mkabaji, kwa sababu timu zetu pia wakati mwingine huaga zinashindwa kujua mahitaji yao.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikijaribu kuangalia kwa jinsi ambavyo nimeangalia msimu uliopita, I think Kante alihitaji kupata nafasi tena ya kucheza. Lakini kama watasajili mchezaji mwingine, naweza nikapredict kwa asilimia zaidi ya 50 kuna mchezaji ambaye atasajiliwa mpya kwenye eneo la kiungo msimu ujao ataachwa.
Ni kweli.
Na tena sio mbongo, anaweza akawa hata ni mtu wa nje, yani anaachwa kabisa. Kwa hiyo mimi I think bado kuna namna ambavyo sipendezwi na namna ambavyo viongozi wanafikiria kwenye namna ya kusajili.
Yep.
Sio kila mchezaji ambaye hajafanya vizuri msimu uliopita unatakiwa umwache ili ulete mwingine ambaye atafanya msimu, kwa sababu ambaye anakuja msimu huu anaweza akachelewa kuadapt pia vile vile utamwacha.
Umezungumza pointi kubwa sana hapo.
Kwa hiyo unakuta kila msimu timu inaacha wachezaji wawili watatu. Yaani unakuta tena wachezaji umewasajili msimu uliopita. Yaani wamedumu kwenye nani moja, kwenye msimu mmoja.
Si ndio ile hoja ambayo tulikuwa tunaizungumza kwamba kulikuwa na ulazima gani wa kumwacha Nabi Kamara?
Of course unaona mtu kama Nabi Kamara, kwa unamwacha Nabi?
Sasa unajua changamoto kubwa ni kwamba timu zinatengenezwa na viongozi. Hiyo ndio changamoto kubwa. Na timu zinatengenezwa na viongozi kwa kumfit mwalimu aliyekuwepo kwa wakati huo.
Sahihi.
Uko sahihi.
Unanielewa?
Ndio.
Sasa ikitokea, na ndio maana tulikuwa Jumamosi hapo nikanaambia Rich, ukiangalia hizi timu kubwa zinavyosajili kwa wakati huu, kuna connection kubwa kati ya hao makocha wanakotokea na aina ya wachezaji wanaowaleta. Nenda Azam, angalia wachezaji wanaowaleta wanatokea wapi? Kongo. Sasa hivi Young Africans wachezaji wanaohusishwa nao wengi wanatokea South Africa.
Afrika Kusini.
Simba baadhi ya wachezaji wanaohusishwa nao wengine wanatokea wapi? South Africa. Kwa hiyo unagundua kwamba, na ndio maana Juma mara nyingi nasemaga, mimi binafsi sishabiki sana kuitengeneza timu kumfit mwalimu. Unaweza ukatengeneza timu alafu ukatafuta baadhi ya walimu waje kuingia ndani ya timu ambayo ukiwa connect ya makundi mawili kati ya wachezaji uliokuwa nao na mwalimu, Kuna balance unaipata. Hata leo ukimuondoa Juma, ukimuondoa Mkai kwenye timu, kesho kamfuata Rich, atakuja kufit kwa sababu una backbone kwenye timu yako.
Yep.
Yaani una uti wa mgongo ambao tayari upo. Lakini ukiwa kila msimu unaitengeneza timu kumfit mwalimu, gharama zitakuwa kubwa. Kwa sababu leo Steve Barker atakwambia niletee fulani.
Lakini sasa kwa mwingine mtu inawezekana asikuelewe Magunga, lazima ufanye usajili ambao unaendana na falsafa ya mwalimu, kile mwalimu ambacho anakihitaji.
Sahihi.
Yeah.
Sasa
Ili hata hayo maboresho yafanyike kwa haraka zaidi chini ya
ya, kabisa
Yeah,
mwalimu.
maanake hiyo neno kumfiti mwalimu hapo umewaacha baadhi ya wale wasikilizaji wetu ambao wanataka kupata ufahamu zaidi.
swali zuri. Yes. Yeah, swali zuri.
Naam.
Nasema mimi sio shabiki mkubwa wa mtindo wa kuitengeneza timu kumfit mwalimu. Nachokimaanisha hapa ni kwamba unatengeneza timu ambayo yani mwalimu
Au kumwachia mwalimu afanye usajili yeye.
ni sahihi.
Ni vitu viwili tofauti.
Ni vitu viwili tofauti.
Naam.
Yani timu ambayo inamfit ni kwamba ili wewe ufanye kazi, tunakuleta mwalimu kwenye timu, lakini unapokuja kwenye timu tunaitengeneza timu kukuzunguka wewe. Unanielewa? Kukuzunguka wewe. Sasa hasara yake ni kwamba wewe leo Mkai ukitoka kwenye timu, kesho akija Juma, itabidi tutengeneze timu nyingine kumzunguka Juma. Hata kama ni msimu ujao. Kwani si tuna ushahidi wa kutosha? Simba alitengeneza timu kutokana na maono ya Fadlu. Alipoondoka, Simba sasa hivi inatengeneza timu kwenda kumfit Steve Barker. Akiondoka atakuja mtu mwingine, itabidi aingie tena sokoni kufanya kitu kile kile. Lakini nikasema njia nyingine nyepesi, mnaweza mkawa mna maono kwamba tunataka kuwa na timu ya namna gani, hata kama ni big result now, lakini timu zinaweza kukata misimu minne mitano.
Yep.
Kwa kwenye hii misimu minne mitano, timu gani tunatakiwa kuitengeneza? Labda bwana, tunatakiwa tusajili wachezaji ambao uwezo wao kiufundi ni mkubwa, tunatakiwa kutengeneza timu ambayo
Sio nayo ni ngumu kama mna technical director, sio?
ni sawa, lakini mnaweza mkafanya hicho kitu kwa sababu si mna
Nani anabeba hayo maono ya picture ya team? Viongozi tu yani ambao hata hawana ability ya kungamua mambo ya kiufundi. Kwa sababu hapo unazungumzia identity ya team. Tunataka timu yetu iwe hivi.
Ya utambulisho.
Mwalimu yote utambulisho, timu yetu itakuwa hivi, itakuwa na aina fulani ya wachezaji.
Yep.
Yaani mwalimu yote anayekuja, sisi mwalimu sio kipaumbele.
Yeah. Yeah.
Kipaumbele ni timu. Mwalimu akija tunataka hivi.
Huko.
Sasa nani anabeba hilo na nini na viongozi? Hakuna technical directors kwenye hizo timu.
Na ndio maana big loss inatokea hapo. Hasara kubwa inatokea hapo. Nimewahi kuzungumza Mkai kwamba njia nyingine nyepesi ya kujaribu kupunguza matumizi makubwa ndani ya timu ni kuwa na watu ambao wanaweza wakawa wanatengeneza vitu vikubwa kwa kutumia bajeti tu ya wastani kuendana na bajeti yenu nyinyi mliokuwa nayo. Mfano anachokizungumza Juma yuko sahihi kwamba sasa hivi hizi timu zina kamati za usajili. Katika zile kamati kuna watu watatu, wanne mpaka watano ambao wanahusika na kusajili. Katika wale watu watano, kila mtu mmoja ana mtandao wa agents mbalimbali, mawakala mbalimbali ambao wao watu wote wanamshauri kuhusu bwana, mchukue mchezaji fulani, mchukue mchezaji fulani. Wakisubmit report kwenye wale watu watano kwenye kamati, watu watano kila mtu ana wachezaji wawili wawili. Wakipelekwa kwenye timu, mwalimu naye ana wachezaji wake wengine labda wanne. Unanielewa? Mtatengeneza timu kupitia kamati, mtatengeneza timu kupitia mwalimu. Msimu ujao mtamfukuza mwalimu na mtavunja kamati. Mkishafanya hivyo vitu, manake biashara wale wachezaji tena. Hivyo vitu vimetokea kwa sababu wachezaji waliopo na matokeo yanayopatikana sio mazuri. Kwa itabidi mvunje group lote lile, muanze upya kwa kutengeneza kamati mpya na mwalimu mwingine. Kwa unakuta watu wanarudia cycle zile zile, ambapo ukirudia cycle ile ile na utegemea matokeo tofauti ni uongo. Matokeo ambayo utakuwa unapata ni yale yale. Sasa ni lazima utegemee njia nyingine mbadala. Kwa sababu tatizo kwa unalitatua katika njia ile ile na ufanikiwi, lazima uwe na njia nyingine mbadala. Njia gani mbadala ambayo unaweza kuitumia? Ndio hicho ambacho Juma alikuwa anakizungumza kwamba hata kama mna kamati, basi at least watu wawili wawe ni specialist kwenye eneo la technical, la ufundi. Hao wanaweza katengeneza, sio lazima wadumu milele. Wanaweza kumwambia bwana, hii Simba mpira wenu kwa siku za hivi karibuni umekuwa ukichezwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo yale haikuwa miujiza. Kuna nature ya wachezaji ambao ukiwa nao watakupa mpira wa namna ile. Kuna player idea kama Lali Bwaria kama unaikumbuka, mtu kama Chama, Miquissone, wakina Tadeo wamewahi pita kwenye hiyo timu. Kwa hiyo unawezekana usimpate Lali Bwaria mwingine, lakini ukapata profile kama ya Bwaria mwingine. Unanielewa?
Sasa Magunga,
Leo Maema yupo.
unachoelezea uko sahihi na kuelewa. Kwa mfano mimi na kukabidhi pale timu yangu ya Outgrowers Football Club.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukija pengine msimu umetamatika na wewe ndio umemaliza na ile timu, utaleta mapendekezo yako, bwana, nahitaji kiungo wa aina hii, aina hii, aina hii.
Yeah.
Hapo si lazima mshirikiane na viongozi kuwapata hawa wachezaji?
Nice.
Sasa kinachotokea hapo Mkai, unaendelea hapo hapo.
Ndio. Naam.
Angalia mchakato wa namna yule mwalimu alivyopatikana. Unatakiwa urejee kwenye mchakato wa namna mwalimu alivyopatikana na makubaliano yenu yalikuwa ni nini. Walimu hawadai tu vitu kwa kujisikia, kwa sababu kulikuwa kuna makubaliano. Mwalimu anaweza kwambia nipe timu niangalie, alafu nitashauri wapi na wapi tuongeze wachezaji.
Ni kama alivyofanya Steve Barker alivyoingia dirisha dogo.
Januari kwenye dirisha dogo, sawa?
Naam.
Ni mpango sahihi kulingana na mtindo ulioamua kuutumia. Lakini sasa kuna timu ambayo mwalimu anapokuja, sawa, wanaenda kuchukua mwalimu ambaye wanaambia bwana, sisi tumekufuatilia, tumegundua wewe ni mwalimu wa namna hii na hii na hii. Timu yetu sisi ni hii. Tunaamini tukiwa connect nyie kwa wakati mmoja mnaweza mkatupa kitu bora. Lakini wanamwambia pia player ID, yani utambulisho wa wachezaji ambao wenyewe wanawasajili kwenye timu yao ni wachezaji wa namna gani. Kwa hata mwalimu itakapofika dirisha la usajili atakuwa anajua misingi ya hii club inataka wachezaji wa namna hii na hii na hii. Kwa yeye ata propose quality, ubora wa mchezaji fulani, lakini utaishi kwenye profile ambayo ina fit kwenye mtindo wa timu.
Mimi nafikiri Magunga tuiweke katika namna hii kwenye hoja ya Rich Kiza kwamba Steve Barker kuna wachezaji ambao amewapendekeza.
Yeah. Yeah.
Akija mwalimu mwingine atawakata. Kwa mfano kama Kante. Kante alikuwa ni chaguo la nani?
Kante alikuja kipindi cha Fadlu Davids.
Cha Fadlu Davids. Nani? Nabi Kamara.
Fadlu.
Fadlu Davids. Lakini yeye kwake anaona hawatoshi.
Anahitaji watu wengine.
Anahitaji watu wengine.
Anahitaji watu wengine kwa sababu yeye kwenye kichwa chake amekuja yeye na mtindo wake wa uchezaji.
Naam.
Hajaja kuadapt kwenye mtindo wa timu, amekuja na mtindo wake. Kwa huwezi kumbishia. Ili akupe mataji inabidi umpe mahitaji yake. Lakini kuna makocha wanaenda kwenye timu, timu tayari ina philosophy, ina falsafa.
Yep.
Yeye anachoenda ni kufanya tu kazi. Anafanya kazi, atashauri ndio, niletee wachezaji. Na anaposhauri kuna discussion ya kiufundi.
Ndio.
Tupo hapa watu wanne. Mimi ni kocha Juma, nyie ni viongozi wangu. Nikija kuambia Juma, kwenye hii timu namhitaji beki labda mithili ya Bakari Mwamnyeto. Lazima mtani question, sawa, nahitaji mtu kama Bakari. Kwenye timu tuna fan na fan na fan. Kwa nini hawatoshi? Ndio hawatoshi. Kwa nini? Lazima niwape majawabu ambayo nyie watawafikirisha kwamba huyu mtu anachokizungumza ana hoja. Nyie mkikaa, mimi nitasuggest. Sitasema nileteeni Evans. Naweza nikasema bwana, kwenye hili eneo nahitaji mithili ya mchezaji kama Mwamnyeto. Sio lazima Mwamnyeto. Lakini nyie mkikaa na agents mkaangalia, mnaona okay, je, wachezaji kama Mwamnyeto tunaweza tukawapata sehemu gani? Na tunataka mchezaji wa
Je, wanaendana na falsafa yetu ya club?
of course ndio swali la msingi.
Naam.
Kwa sababu kesho na kesho kutwa unaweza ukaondoka. Au nikupe mfano rahisi ambao hata wasikilizaji wanaweza wakanielewa. Ukiangalia mapinduzi ambayo City waliyafanya. City walikuwa na kocha anaitwa Pellegrini Manuel. Kama unamkumbuka.
Manuel Pellegrini. Yep.
Yule ndo alianza alianzia Roberto Mancini. Sawa. Alipita timu kwenye timu mtu kama Roberto Mancini. Wale ndio watu ambao walianza kutengeneza msingi na mabadiliko ya kiuchezaji kwenye timu. Wakati Pep anafika 2016 tayari alikuta kuna baadhi ya sajili zimeanza kufanyika kutokana na modo ambayo ilitengenezwa kwenye timu.
Ndio.
Amekaa ndani ya miaka 10, amefanikiwa. Alivyokaa ndani ya miaka 10 sikaondoka. City ameenda kumchukua Enzo Maresca. Sawa, wamemchukua Enzo Maresca kwa sababu anaendana na falsafa ya club na ameifanya kazi kwenye hiyo club. Kwa hiyo ambacho City wanakiepuka ni kwenda kuchukua kocha ambaye atakuja kubadilisha utaratibu wote ndani ya timu kiutendaji ndani ya pitch.
Yeah.
Unanielewa? Kwa hiyo wanajaribu kuepuka hiyo riski kwamba sasa hivi tunamchukua kocha kama Enzo Maresca. Maresca anajua falsafa ya club ya Manchester City. Kwa tukimchukua huyu kocha, yani tutatumia gharama kubwa kwenda kuchukua wachezaji wengine wapya. Inawezekana tukaleta wachezaji 4, 5 au 3, lakini tayari huyu mwalimu anaweza akaendana na falsafa yetu. Kwa bado tunaendelea ku maintain falsafa kwa muda mrefu zaidi. Hicho ndio kitu cha msingi sana. Madrid, mfano system ya Real Madrid, wao wanataka kuwin. Kwa falsafa yao ni kwenda sokoni kuchukua wachezaji ambao wako tayari na wanakuja kushinda. Na imewalipa. Unanielewa? Barcelona wanaamini katika mradi wao wa timu za vijana. Na huo mradi wao wa timu za vijana unawalipa. Unanielewa? Sasa hivi hapa Juma, wakati mnafungua kipindi na Mkai, mlikuwa mnawapa pongezi Hispania kwa kuchukua kombe la dunia.
Ndio.
Yep.
Sawa? Lakini hao Hispania ukiangalia kitu ambacho anakifanya, akijaanza leo huyu kocha ameshachukua ubingwa na timu za vijana umri chini ya miaka 19, 21, amechukua Olympic, amechukua Euro, leo hii amechukua kombe la dunia.
Kwenye wachezaji waliopo kwenye timu ya taifa kombe la dunia ya Hispania, wachezaji takriban 10 ameanza nao kutokea chini, anawajua. Kwa hiyo wachezaji wanavyopanda kutoka timu moja kwenda timu nyingine hawachanganyikiwi, kwa sababu falsafa ni ile ile. Hata kama utabadilishwa mwalimu, utendaji utabakia kuwa pale pale.
Naam.
Kwa hiyo utaendelea, hautapata tabu, kwa sababu mwalimu anayekuja ni mwingine, lakini mwalimu anakuja kutumikia falsafa ya club. Na ndio maana shauri club kwanza kabla ya watu.
Sawa. Tupo hapo hapo Simba, tuhitimishe na hii thank you ya Ladack Chasambi.
Yeah.
Kelvin Nashon ni kijana pia, lakini Chasambi naye pia ni kijana.
Yeah.
Nataka tumwangalie. Chasambi amekwamishwa na makocha waliokuja Simba ama Chasambi amejikwamisha yeye mwenyewe ndani ya Simba? Hili swali direct moja kwa moja kwa Kamanda Jeffrey.
Kabla hajajibu, nataka nitoe habari njema kuhusiana na wale ambao wanatumia Azam Pesa.
Karibu Rich Kiza. Naam.
Kwamba kombe la dunia limeisha, lakini bado Azam TV itabaki pale pale.
Kabisa kabisa.
Maana yake ni kwamba pamoja na kwamba tournament imeisha, lakini kuna michakato mingine itaendelea, lakini la msingi kabisa ni kuendelea kulipia kisimbuzi chako kupitia Azam Pesa na utazidi kupandishwa zaidi. Kama utalipia kifurushi cha shilingi 28,000, basi utapandishwa hadi kifurushi cha shilingi 35,000.
Naam.
Lakini pia nikukumbushe, lipa namba ya Azam Pesa ipo Tanzania nzima hivi sasa, so unaweza ukafanya malipo au ukanunua chochote ukalipa kwa Azam Pesa. Lakini pia la msingi zaidi ni kwamba unaweza kuokoa asilimia zaidi ya 70 ya makato kila au kwa kila muamala ambao utaamua kufanya hivi sasa. So Azam Pesa hapo kwa ajili yako, na sisi tuko nao katika sahihi ya kwanza ya Crown Sports.
Naam, Kamanda, swali langu la msingi kwako.
Yeah. Yeah.
Kijana Ladack Chasambi amekwamishwa na makocha waliopita ndani ya Simba ama amejikwamisha yeye kulingana na kutoonesha na kufuata misingi ambayo inamuongoza ili pengine mpaka hivi sasa tungeshuhudia yupo ndani ya Simba?
Naam.
Karibu.
Unajua Mkai, kuna wakati viongozi wa timu watu tunawasema, tuna criticize kwenye haya mambo, lakini wakati mwingine wachezaji wao wenyewe wanashindwa kujitetea.
Okay.
Wakati mwingine kwa sababu unajua Juma, huwezi kuwa na timu kwa mfano una mchezaji ambaye anafanya vizuri. Yaani sio hata ile outstanding. Yaani anafanya vizuri kawaida tu. Kwamba msimu unakuja anakupa magoli 5, anakupa assist 6. Hiyo ni average performance ya kawaida kabisa.
Ndio.
Sawa. Mchezaji kama huyo uweze kukuta kwamba tena kwa wachezaji wa ndani hawa, ukiwa una namba kama hizo ama una performance kama hiyo, ni ngumu sana timu kukuacha for no good reason.
Yep.
Sawa. Sasa kuna wakati kuna wachezaji huwa tunawatetea kwamba bwana huyu mchezaji achezi nini nini, lakini kuna incidents za kinidhamu. Na sitaki kumcriticize Chasambi vibaya, lakini anaangukia kwenye hilo kundi la wachezaji ambao kuna wakati kumekuwa na changamoto ya kinidhamu.
Yep.
Na hili mimi nimeambiwa na watu walioko ndani ya Simba wenyewe. Sawa, kuna wakati mimi I made an effort kabisa, nikauliza kwamba bwana huyu kijana mbona ana potential nzuri tu. Nikaulizwa kitu kimoja. Since the mchezaji uliyemtaja amekuja Simba, kuna makocha wangapi wamekuja? Hawa makocha wote, kila kocha yeye hamuelewi. Basi mchezaji atakuwa na bahati mbaya sana huyo. Umeelewa? Kwa hiyo wakati mwingine hawa wachezaji kwa sababu za kimaisha huwa kuna changamoto za kinidhamu ambazo zina shusha performance yao mazoezini na zinafanya wakati mwingine makocha wanakuwa hawaamini. Unajua makocha wa hizi timu kubwa Simba na Yanga wako kwenye pressure kubwa, lazima tu wakati mwingine tusympathize nao. Kwa hiyo kocha kama kocha yeye hawezi kufanya maamuzi ya kumwacha mchezaji huku anajua huyu mchezaji mimi anaweza kunisaidia kushinda mechi, akamwacha tu for no good reason. Lazima either atakuwa amepewa maelekezo na viongozi kwamba bwana huyu mchezaji is not available kwa wakati huu kwa sababu A, B, C, D, au wakati mwingine issue za kinidhamu. Kuna mchezaji mwingine sitomtaja jina, lakini unakuta ana historia ya kuumia umia mara kwa mara. I made an effort kuuliza kwa bwana huyu shida nini, mbona mtu anaumia sana? Nikaambiwa ni issue za kinidhamu.
Si nani Abdulrazak?
Hapa mimi sitaki kumtaja mtu jina.
Ndio.
Kama utamtaja wewe sawa, lakini nikaambiwa kwamba moja kati ya vitu ambavyo wakati mwingine pia vinasababisha hata hayo majeraha, na hii nimeambiwa actually na kiongozi wake kwenye timu aliyotoka, sio hata sasa hivi.
Sawa.
Kwa hiyo bwana huyu kuna lifestyle ambazo zinachangia kusababisha baadhi ya majeraha yanakuwa hayaponi.
Na tena mimi nafurahi kwamba kamanda amezungumzia hilo jambo ambalo hata wiki iliyopita wakati tunazungumzia Chuga ambaye nadhani baadaye tutamjadili hapa, baadaye watu walinishambulia sana kwenye mitandao sana, na nikasikujibu, lakini maana yangu kubwa iliyokuwepo ni pamoja na lifestyle ya wachezaji wetu wengi, hasa vijana.
Anaendekeza starehe sana. Ndio. Yep. Okay.
Yaani kama wewe mchezaji kijana na uko exceptional brother, unaenda unakutana na coach kama Beka, kama anatoka kocha wa nje huko anakuja na timu ina wachezaji
Hata huyo aliyekuja Yanga sasa hivi utasikia tu yatakayoendelea.
na wachezaji, na kwenye timu kuna wachezaji wakubwa ambao wanakuzidi kwenye baadhi ya vitu vingi mzee, alafu huko exceptional na bado maisha unaponda maisha huku na nafasi yako ni ndogo kwenye hiyo timu mzee, huwezi kucheza na utaachwa tu.
Sasa tunafahamu wakati mwingine hawa vijana wakitoka katika hizi club za madaraja ya kati, wanapokuja kwenye hizi club kubwa Simba na Yanga, wakati mwingine kuna ile hali ya kusema sasa nimesha maliza, lakini aliyoko nyuma ya yule kijana anapaswa kufanya nini?
Yeah.
Aliyeko kwa maana naye msema na kamanda atajibu, lakini nikwambie mkali, unajua hakuna jambo zito kama kumsimamia mtu mzima.
Kwa maana anayemsimamia managers. Naam. Naam. Ni kweli, ni
Unaona yani
Na kwenye hiyo kauli yako ongeza sentence hii kwamba hakuna jambo gumu kama kumsimamia mchezaji wa Kitanzania.
kweli.
kwa sababu ukimtoa mchezaji huku chini akawa kwenye hayo maisha mpaka anafikia level hiyo, ni rahisi sana kummanage yule mchezaji. Lakini huu meneja kukutana na watu ukubwani kwa sababu mnasaka riziki tu.
No.
Mzee, hakuna kitu chochote mtu nyuma yako anaweza, kwa sababu atafanya hivi unarudi huko. Unakwenda hivi kwa sababu kama unavyosema mchezaji akifika Simba mzee, amepata pesa, ameshanunua na gari yake moja pale.
Yep.
Mzee kamaliza. Mimi nakwambia wameshamaliza na wafikiri kama kuna kesho kuna mwalimu atasema huyu mtu sihitaji tena kwenye fulani.
Ndio. Alafu inawezekana wewe meneja huna gari, yeye ana gari, amejenga na nyumba.
Unaona? Sasa hapo utamshauri kitu gani?
Na unapozungumzia issue ya wasimamizi, mimi nataka nikutolee mfano mmoja. Magunga, nadhani unaijua story ya bwana mdogo yule Ayden Heaven, bwana mdogo wa Man United.
Yeah.
Yule bwana mdogo anasimamiwa na mama yake mzazi. Mama yake ndo agent wake.
Okay.
Yeah, kama ilivyokuwa kwa Onana na dada yake.
Yes. Wakati anasajiliwa Man United, ili asajili, moja kati ya masharti ambayo aliwapa, aliwaambia jamani, mimi mtoto wangu hasajiliwi kuja timu ya vijana. It's either mnamsajili anaingia kwenye kikosi cha kwanza ama tubaki hapa tulipo au tuangalie options zingine. Man United kwa sababu walikuwa convinced na kile kipaji wakakubali. Umeona hiyo issue. Sasa kwa mfano kama huyu bwana mdogo anayesajiliwa Yanga Chuga Boy, ni ana kipaji kikubwa sana.
Tutakuja huko kamanda. Naam.
Hata Chasambi alikuwa na kipaji kikubwa sana,
Naam.
Sahihi, sahihi.
lakini Simba pale amecheza idadi ndogo sana ya mechi to the extent kwamba unashawishika kujiuliza kwamba msimamizi wake kwa mfano, kwa nini mwanzoni mwa msimu huu au hata raundi ya pili ile ya ligi asingeomba mteja wake aende sehemu kwa mkopo akacheze, kwa sababu kama umekuwa kwa sababu mbalimbali haupati nafasi. And of course lazima tuweke kwenye rekodi sawa kwamba sio mimi nimezungumzia issue za kinidhamu, lakini sio kwamba ndio sababu pekee.
Mama, ndio.
Kuna sababu zingine, kuna wakati majeraha na kuna wakati hauko tu kwenye favor ya kocha.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe unarudije kwenye favor ya kocha? Ni kwa kucheza.
Sahihi.
Unaona huo uwezekano pale Simba kucheza haupo.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.